Mvurugano unatajwa, mvurugano ambao umeanza ndani ya klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwa hivi sasa. Wapo baadhi ya nyota ambao wameanza kutajwa licha kwamba bado wana mikataba na klabu hiyo, ila wametajwa kuondoka au kujiondoa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na taarifa ninazo hapa kutokea ndani kabisa kwenye chanzo cha kuaminika kuhusiana na moja kati ya mchezaji ambaye amewaweka njia panda viongozi wa klabu hiyo ya soka ya Yanga kuhusiana na kile ambacho kimeelezwa juu yake na yale ambayo pia yanazungumzwa kuhusiana na mchezaji huyo. Lisemwalo lipo, kama alipo basi ujue linakuja. Kwa hiyo ukiona mambo yamezidi kuweza kuzungumziwa na mtu anayezungumziwa ni yule yule kila siku, basi ujue kuna ukweli kwa kiasi chake kuhusiana na jambo hilo. Usajili unaendelea, timu ziko bize sasa hivi, sio airport, ziko bize kwenye kurasa za mitandao ya kijamii kama Instagram kule ndiko ambako sasa hivi watu wanatambulishwa, sio masuala ya kwenda airport kuwaita wananchi, kusanya jamani, leo tunampokea mchezaji wetu kipindi hiki. Hayo mambo hakuna tena ndani ya kikosi cha Yanga. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante mfuatiliaji wetu kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati ambao umekuwa ukitufuatilia kwa ukaribu zaidi. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea, ndicho ambacho kinafanya mimi niwepo hapa kila siku na kila wakati. Ni mwendelezo wa taarifa. Sasa bwana, wakati timu zikiwa ziko bize ni pamoja na Yanga kwenye swala zima la usajili, viongozi wa timu hiyo ya Jangwani wamejikuta wakiwa katika njia panda mara baada ya kupatwa na kigumizi cha kuachana au kubaki kwa mshambuliaji wao Saido Ntibazonkiza ambaye ametajwa na yeye licha kwamba taarifa zinamzungumzia sana kwamba anaondoka. Ntibazonkiza alijiunga na klabu hiyo kwenye usajili wa dirisha dogo uliofanywa mwezi Januari mwaka huu 2021, ambapo mpaka sasa hivi ameitumikia klabu hiyo kwa nusu ya msimu kwenye mkataba wake. Pamoja na taarifa ambazo zimetolewa kutokea ndani ya Yanga imeeleza kuwa viongozi wao mpaka sasa hivi wameshindwa kutoa maamuzi juu ya mchezaji huyo asalie au aachwe, ambapo wanaotaka aondoke wametaja sababu ni wingi wa idadi ya wachezaji wa kimataifa ambao unahitaji kuweza kuwasajili, lakini pia jambo lingine ni majeraha ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakimwandama au amekuwa akikumbana nayo bwana Saido Ntibazonkiza. Antibiotic bwana kipya kinyemi bwana. Ukipata kipya cha zamani usikisahau. Ntibazonkiza huyu huyu ambaye wananchi walitamba sana, walikuwa wanatishia watu sana huko mtaani. Taarifa kutokea ndani ya chanzo cha kuaminika imenukuu na kusema kwamba uongozi wa Yanga unashindwa kuamua hatima ya Saido kuwa asalie au aondolewe, kama ambavyo anamuona kuwa mchezaji huyo chini ya Nasreddine Nabi ameshindwa kabisa kutamba katika kikosi cha kwanza, huku mara nyingi akiwa katika wachezaji wa akiba. Lakini pia ishu ya majeraha ya mara kwa mara ambayo amekuwa akikumbana nayo Saido na kumfanya acheze michezo michache pia imekuwa ni sababu kubwa inayomfanya mchezaji huyo kufanya uongozi wa kufikiria uwezekano wa kuvunja mkataba wake, huku viongozi wengine wakikataa mchezaji huyo asivunje mkataba. Hivyo wanatamani mchezaji huyo aendelee kuweza kusalia ndani ya chama la wananchi. Kwa hiyo hapa kuna wanaosema aende, kuna wanaosema jamani aendelee kubaki, bado tuna mhitaji, au anasema aende. Kwa hiyo kuna hilo jambo ambalo lipo kwa sasa hivi. Kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya Yanga Dominic Albanas amesema kuhusu hatima ya mchezaji huyo.
Anasema wachezaji wote wa Yanga ambao watasalia ndani ya timu na ambao wataondoka, basi taarifa itatolewa na uongozi wa timu kama ambavyo taarifa nyingine zinatolewa. Anasema siwezi kusema lolote kuhusu hilo, kwani taarifa zote za wachezaji ambao wanasajiliwa na wale watakaoachwa zitatolewa na utaratibu maalum wa timu kama ambavyo imetokea katika utoaji wa taarifa zilizopita. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Dominic Albanas, mwenyekiti wa kamati ya usajili ndani ya Yanga. Kwani wananchi nyewe mnasemaje? Ntibazonkiza abaki au aende zake? Kwa sababu lisemwalo lipo, kama halipo njiani linakuja. Na Ntibazonkiza toka alivyoondoka kocha ambaye aliondoka kabla ya Nasreddine Nabi, Cedric Kaze, alivyoondoka Kaze ndo zilianza taarifa za Saido Ntibazonkiza kwamba huenda na yeye akaondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga au huenda akawa si mchezaji tena wa kikosi hicho cha Yanga. Na hii ni sababu watu walikuwa wanaoanisha matukio kwamba aliyemleta ni Cedric Kaze. Sasa kama Kaze amefukuzwa kazi, manake ni kwamba kwa Ntibazonkiza pia kuendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, huenda nafasi yake ya kupata namba ikawa ni finyu zaidi, na tumeshuhudia hilo pia chini ya kocha Nasreddine Nabi. Mara chache sana amekuwa akipata nafasi ya kuweza kuanza, mara nyingi amekuwa akianzia benchi kwa maana wachezaji wa akiba. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Nasreddine Nabi hajamuweka Saido Ntibazonkiza kwenye mahesabu yake au hayupo kwenye akili ya Nasreddine Nabi. Kwa hiyo huenda ikawa ni sahihi kwa yeye kuweza kuachwa au kuvunja mkataba na Yanga kama ambavyo wamefanya kwa baadhi ya wachezaji akiwemo Lamine Moro ambaye waliamua kuvunja naye mkataba, pia Michael Sarpong wamevunja naye mkataba, Carlos Fernandez Carlinhos. Kwa hiyo haishindikani kama walifanya hivyo kwa wachezaji hao ambao nimewataja, ishindikane vipi kwa Saido Ntibazonkiza kuweza kuvunjiwa mkataba? Kwa hiyo linawezekana, ni swala la kuweza kuangalia kama wanamhitaji au hawamuhitaji. Inawezekana kuna baadhi ya viongozi wanavutia upande wa kumbakisha, ila kocha hana mpango wa kuweza kumtumia. Ila alitamba sana bwana wakati amesajiliwa na nchi, walitamba sana kwenye mitandao huko, mitaani palikuwa hapatoshi. Wewe unasemaje, abaki au aende? Jiunge kwa ku subscribe.